Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Urembo katika vitu vya asili ambavyo havina madhara ndani yake. Na leo katika darasa hili hapa tunatoa elimu pana kuhusu ngozi. Na ngozi ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu, kwa maana ndio mtazamo wa nje ambao tunauona unapomtazama mtu. Kwa hiyo ngozi inapoleta hitirafu, basi hata muonekano wa mtu pia unabadilika. Ukiwa na ngozi ambayo imeungua, imechakaa haraka, imetoka vichunusi vingi, ina madoa madoa, muda mwingine inakufanya usijiamini hata unapokuwa katika hadhira ya watu. Lakini kwa nini ngozi inaharibika? Kwa nini tunaharibu ngozi zetu? Ni kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo hatuyafahamu, hatuna elimu nayo, lakini tunayafanya na mwisho wa siku yanapelekea tuweze kupata changamoto hii. Na ndio mada yangu ya leo inasema utaharibu ngozi yako usipofahamu haya. Mambo gani? Jambo la kwanza kabisa, usipofahamu kipodozi sahihi kwa ajili ya ngozi yako umeiharibu. Sio kila kipodozi ambacho unakiona au unatangaziwa kinaendana na ngozi yako. Na ndipo pale muda mwingine unasoma tu mitandaoni, bwana, hii serum sijui hii sijui kipodozi hiki ukipaka ngozi yako inachubuka vizuri na kuwa mweupe kama mzungu. Unasema wao, hebu ngoja nikakimbilie kwanza. Unaenda unapaka siku mbili, unaanza kuona vichunusi vya ajabu vinatoka katika ngozi yako. Chunusi zinatoka, inaacha madoa, ngozi inaharibika, inakuwa na rangi tatu. Kwenye macho kweusi, mdomoni kweupe, kwenye kichwa huku juu nyeusi, yani inakuwa katika mfumo huo. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya vipodozi. Usitumie kipodozi kikali kabla haujamuona au kupata ushauri wa mtaalamu. Hii itakusaidia sana sana sana. Wataalamu wa ngozi wapo. Shida tu ni kwamba sisi ukanda wetu huu wa Afrika kwanza hatupendi kujifunza, yani kutafuta elimu kuhusu maisha yetu. Tunaamini yale ambayo tunayaamini tuliyoambiwa basi. Lakini ile knowledge ya kureason, kufikiria kwa nini hii nikifanya ina side effect gani, huwa hatuna. Umeona? Na ndio maana kuna mtu anaweza akatumia vidonge vikamletea athari fulani, alafu akawa anashangaa kwamba mimi nimetumia vidonge fulani lakini tangia nitumie yani napata kizunguzungu, kichefuchefu, hii vidonge hii inakuwaje? Unakuta ni msomi kabisa huyo, lakini kumbe kila dawa ambayo unanunua ina side effect. Madhara yake ni madogo madogo, lakini yapo kila dawa. Na ndio maana ukinunua pakiti ya dawa ndani yake mule kunakuwa na ile karatasi ya maelekezo, pembeni utasoma side effects kwamba ukitumia dawa hizi unaweza ukapata madhara haya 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 au dalili hizi hizi hizi, zione za kawaida. Kwa hiyo matumizi ya vipodozi na madawa mbalimbali kwa ajili ya kuweka sawa ngozi yetu imekuwa ni miongoni mwa sababu ya kutufanya tuweze kuharibu ngozi zetu. Na ndio maana mimi huwaga siku zote na shauri tutumie vitu vya asili katika namna zote za kuweka sawa ngozi zetu. Ukitaka kung'arisha ngozi, vitu vya asili vipo vya kung'arisha. Ukitaka kuondoa chunusi, dawa za asili zipo. Ukitaka siji kuweka siji iwe nyeupe, dawa za asili zipo. Kwa nini tusitumie vitu vya asili? Jibu litakuja kwa sababu sivijui. Kwa nini hauvijui? Jibu litakuja ni moja tu, kwa sababu unapuuzia kutafuta elimu ya vitu hivi. Na wakati mwingine unaona gharama kutoa kitu fulani ili mradi ujifunze. Lakini mwisho wa siku ni wewe ambaye unahangaika na tubu za kurekebisha ngozi yako kila siku, unahangaika tubu hii 20,000, 15,000, 35,000 na bado ngozi inaharibika. Kumbe ungepata elimu ndogo tu ya namna ya kuitambua ngozi yako na kipodozi gani utumie, leo usingekuwa hapo. Kwa jambo la kwanza ni hilo, utaharibu ngozi yako usipofahamu kipodozi gani utumie kwa ajili ya ngozi yako. Lakini jambo la pili, utaharibu ngozi yako kama Hautafahamu aina gani ya ngozi unayo. Ngozi ziko za aina tatu. Kuna ngozi za aina tatu za binadamu. Ngozi ya kwanza ni ngozi kavu, dry skin. Dry skin, ngozi kavu. Hii ngozi inakuwaga kavu mno, yaani usipopaka mafuta tu ukipitisha kidole chako au kucha yako hapa unachora ramani kabisa, inaonekana ni ngozi kavu. Sasa hii ngozi kavu ina vipodozi vyake vya kutumia, sawa eh? Kwa hiyo mwenye ngozi kavu akitumia vipodozi vya ngozi yenye mafuta, maana yake ngozi yake lazima itaharibika. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, ngozi kavu. Lakini aina ya pili ni ngozi yenye mafuta. Kuna watu wana ngozi za mafuta na hizi ngozi ni sumbufu sana sana sana. Asilimia kubwa wanaohangaika na vichunusi, madoa meusi usoni ni wenye ngozi za mafuta. Ukiwa na ngozi ya mafuta, yale mafuta yakianza kukauka huwa yanatengeneza chunusi, na chunusi hizi unapozitumbua zinatengeneza madoa meusi. Kwa hiyo kuna watu ngozi zao zimeharibika kabisa, zina madoa meusi kila sehemu, lakini ni kwa sababu wana ngozi za mafuta na hawatambui kupitia ngozi hizi za mafuta nitumie kipodozi gani. Kwa mwisho wa siku, wewe mwenye ngozi ya mafuta unaenda kutumia losheni ya mtu mwenye ngozi kavu, unatarajia nini kitatokea? Lazima uendelee kuharibu ngozi yako, kuiharibu, kuiharibu, ndipo pale kila aina mafuta unayotumia unasema yananikataa, sijui nitumie mafuta gani. Mafuta ya kutumia kwa ngozi yako yapo tu, lakini lazima uifahamu kwanza una ngozi ya aina gani. Na kundi la mwisho ni wale ambao wana ngozi ya mchanganyiko, mixed skin. Hii mixed inakuwa na mchanganyiko wa mafuta pamoja na ukavu. Yaani baadhi ya sehemu zako za mwili ni kavu, baadhi ya sehemu zako za mwili ni za mafuta. Unakuta usoni tu na mafuta, sehemu zingine za mwili wako mkavu. Kwa hiyo wapo ambao pia wana ngozi za namna hii. Kwa hiyo lazima ufahamu wewe upo kwenye kundi gani. Lazima ufahamu mwenye ngozi ya mafuta hata asipopaka mafuta, akitoka kuoga baada ya nusu saa tu, ukijigusa ngozi yako unaona kabisa unagusa mafuta. Ni ngozi ambayo sumbufu kutokana na hali yake hiyo ya kuwa na wingi wa mafuta. Kwa hiyo kuanzia leo unatakiwa ufahamu mimi ni ngozi yangu ya aina gani. Ukishafahamu mimi ngozi yangu ya mafuta, ni rahisi hata kumwambia mtaalamu wa ngozi, hata kama upo mbali naye, bwana, mimi ngozi yangu inanisumbua sana. Una ngozi ya aina gani wewe? Ukimwambia ngozi yangu mimi ni ya mafuta, okay, anajua kwa ngozi ya mafuta vitu gani atumie, atakuelekeza tumia losheni ya aina hii yenye vitu hivi hivi hivi, itakusaidia kwa ajili ya ngozi yako. Kweli unatumia unakuwa sawa. The same way kwa wewe mwenye ngozi ya kavu, kwa maana ya dry skin and mixed one. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, unaweza ukaharibu ngozi yako kama hautafahamu vyakula na madawa ambayo ni hatarishi kwa ajili ya ngozi yako. Kuna madawa tukiyatumia yanatuletea allergy ya ngozi, na kuna vyakula tukivitumia vinatuletea allergy ya ngozi. Sio mara ya kwanza au mara ya pili kusikia mtu akwambia ni mimi ni kila samaki tu naota vipele mwili mzima. Kwa nini? Ni allergic reaction ya ngozi, kwamba ngozi damu ya ngozi yako au tuseme seli zako za ngozi haziendani na virutubisho ambavyo unavitumia kupitia hivyo vyakula ambavyo unakula. Kwa hiyo ukiona chakula fulani hakiendani na ngozi yako lazima ukiache, usilazimishe. Lakini kuna baadhi ya vyakula vinatuletea pia athari katika ngozi zetu kupitia virutubisho vyake ambavyo vipo ndani ya mule. Kama unapenda sana kutumia vitu vya kemikali sana, vyakula na kadhalika, Vinaweza vikaleta athari ya kuharibu ngozi yako. Kwa hiyo zingatia hivyo vitu vitatu, vitakusaidia sana. Aina gani ya kipodozi unapaka, lakini je, unapaka kwa aina gani ya ngozi, na vyakula gani unavitumia kwa ajili ya kuboresha ngozi yako? Haya madarasa yapo. Nitafute WhatsApp kwa namba zangu hizo, utalipia huduma kidogo, utapata elimu hii. Tutaanza kujua nini aina ya ngozi yako. Tunapojua aina ya ngozi yako, tutajua aina gani ya vipodozi utumie na mlo gani au vyakula gani utumie ili mradi ngozi yako iweze kuwa nyororo, nzuri, laini, yenye mvuto wa asili. Asante sana unisikiliza. Usisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.